Asante Bwana. Peperusha mikono yako miwili juu. Release the praises of God. Achilia uwepo wa Mungu. Achilia uponyaji. Achilia amani. Achilia nguvu za Roho. Achilia ukombozi. Tunaachilia amani kuu katika Kristo Yesu. Unaweza ukaa chini, Mungu awabariki. Pigia Yesu mikono ya kutosha. Kila mtu apigie Yesu mikono. Vigelegele, vigelegele. Hallelujah. Worthy to be praised. Salimia mwenzako, mwambie na kubariki katika jina la Yesu. Mwambie, mwambie, mwambie. Hata wewe unaweza kumbariki. Mwambie, mwambie, mwambie tena. Mwambie aliye nyuma yako na kubariki katika jina la Yesu. Hallelujah, hallelujah. Glory, glory. Basi nawasalimia nyote katika jina la Yesu. Hamjambo? Watu wanasalimiaga hivyo, wanainuaga mikono namna hiyo. Asubuhi ya leo nashukuru Mungu sana kwa kutuleta hapa wakati unaofaa na wakati wa mpangilio wake. Ni kweli tunawapenda, hiyo hakuna haja ya kuwa na tashwishi, kwa sababu waliozaliwa na miujiza wanaishi katika miujiza. Kanisa hili lilizaliwa na miujiza na litaishi na miujiza. Kwa hivyo mjipe moyo, mfurahi, maana mtaenda mbinguni. Wala wajui wataenda mbinguni, utajikuta huko huko ikiwa utaendelea kuwa katika ushirika huu hapa, kwa sababu hapa tumeona miujiza. Kitale ilianza zamani. Wakati tulipoanza Kitale hii, shetani alikuwa amepanga mipango, na miaka karibu 6 ilikuwa ni vita kali, wakatunyang'anya uwanja wetu katika pale Lerwe na kanisa tumejenga, na vile vile wakajaribu kufanya kila aina ya vitu. Na unajua ni shetani. Shetani inaingia watu wanakuwa mashetani. Can you shout amen? Roho wa Mungu akiingia watu wanakuwa Mungu. Nao mashetani ikiingia watu wanakuwa mashetani peke yake. Lakini baadaye Kitale tumerudi kwa ile inaitwa kishindo kikubwa. Tulipopoteza kanisa letu la pale kwa Lerwe, sasa tumepata kanisa kwanza la mawe, la ghorofa, la chuma, yani la kila kitu. Pigia Yesu mikono. Vile vile imezaliwa kanisa liko hapa chini karibu kotini, semeni karibu kotini. Hapo ndipo tunashtaki shetani, na akitorokea kwa koti anatolewa nje, anaambiwa kama umeshtakiwa wewe kwenda. Shout amen. Kwa hivyo tunaposema tunawapenda, sio wageni, tumeanza mbali sana, na kwa hivyo tunawatia moyo, tunawaambia kaa hili kanisa, maana utaenda mbinguni. Mwambie mwenzako kaa hii kanisa utaenda mbinguni. Mwambie sana sana, mwambie wewe kaa kwa hii kanisa utajikuta mbinguni. Utajikuta hata kama unajaribu kwama kwama, utaona umeingia, kwa sababu maandiko yanasema ni vizuri sana wandugu na wadada wakikaa pamoja. Wanakaa pamoja kwa nini? Kwa sababu wameokoka, sababu Kristo ametukomboa tokana na kila aina ya dhambi na kila aina ya laana, na tuko ndani ya ufalme huo, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya nia kuitikia hiyo wito wa kwenda mbinguni. Unapotufuata usifikiri tunaenda Kakamega, tunaenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tumefurahi kwa askofu wenu na Reverend mke wake na mapasta hawa wako hapa na wale wengine huku wamekaa wake wao, Watoto wao na wale wengine Mungu anakuza hapa kuwa mapasta. Hii ni breeding ground ya mapasta. Mapasta wanatokaga tu hapa na wanaenda mahali pengine. Kwa hivyo unapojua Mungu amekugusa, endelea kujengeka, kwa sababu muda usio mrefu unaweza kwenda pale, jina yake inaitwa nini pale chini? Hii kijiji kiko pale kwa ile kona iko pale, inaitwa nini hapo? Hapo hapo sasa. Na vile vile kwa sababu town inakuwa upande huu, tunataka watukute. Sasa unaona maili 7 kanisa liko pale. Na hapa naye tunaangalia kila siku, tunataka kanisa chini ya ile miti ile inaitwa karitusi huko mbele pawe na kanisa lingine. Kwa hivyo nina furaha sana kuwa hapa, na tumefurahi jana kuona wale wanawalisha, na tunafurahi kuona Mungu anaweza kuwatumia. Basi mimi sina matangazo mengi, nina Biblia na nataka tuifungue sisi zote, alafu tuanzie pale katika kitabu cha Waefeso, Waefeso 3 na mistari mitatu ambayo ni ya kutukumbusha vile mambo yalivyo. Nataka mfungue Waefeso 3 na alafu tuteremuke pale chini kidogo ambapo kanisa lilitajwa na Paul katika mstari wa 12 au 11 inasema, wala msishirikiane na matendo yasiyofaa ya giza, bali muyakemee, kwa kuwa yanayotendeka kwa siri ni aibu hata kuyanena, lakini yote yanayokemewa hudhihirishwa katika nuru. Maana kila kilichodhihirika ni nuru. Hivyo husema, amuka wewe unayesinzia, ufufuke, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangazia. Mstari wa 15, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, sio kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkikomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. 17, kwa sababu hiyo sio wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe na mivinyo, ambayo mna ufisadi, bali mjazwe na ile pombe mzuri ambayo inaitwa Roho Mtakatifu. Sema amen. Tunaposikia vile neno inasema msijazwe na mvinyo, bali mjazwe na Roho. Namaanisha baada ya sisi kuokoka na kuwa na uzima wa milele, kuna kitu tunajazwa, na hiyo inaitwa Roho. Ninyi nyote si mwili, bali ninyi ni roho. Twaweza kuona mwili wako, lakini kuna yule wewe ambaye anaishi ndani yako. Mtu si mwili, bali mtu akiokoka huwa roho anakaa ndani yake. Kwa hiyo maandiko yanasema sio wajinga, bali tuwe na maarifa ambayo yataendelea kutuongoza katika ushindi wote. Siku hii ya leo ningetaka tusome maneno yanayohusu the strength. The strength, yaani kuwa na nguvu. Hiyo ni kitu cha maana sana, kwa sababu huu ufalme unatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu wanaulinda. Hivyo hapa tutasoma karibu vitabu vitano vinavyotusaidia kuendelea kuwa strengthened. Huu ni ufalme wa wenye nguvu, maana Mungu aliyetuumba sisi ashatupatia Roho wake Mtakatifu ambaye hututia nguvu. Msisahau tumeokoka na tumekaa hapa mahali ni store ya shetani. Hii dunia ndio mahali shetani anatawala. Anatawala wanadamu, anatawala wanyama, anatawala na samaki ya baharini. Yeye anakoroga kila kitu, lakini kuna kitu ambacho hawezi kukoroga. Ni yule mtu ambaye amepokea Yesu Kristo na amepata uzima wa milele. Shetani hawezi akakoroga vingine vyote, lakini anapokuja kwako, maana una alama ya kuokoka, ni lazima I think twice. Wewe si mtu wa kushinda shindwa tu, wewe ni mtu ngumu. Lazima pawe na vita, lazima pawe na kusukumana mpaka shetani aelewe alishindwa na Yesu huko jehanamu. Huko kuzimu Yesu alimshinda shetani. Kama hangemshinda Yesu hangefufuka. That's why nguvu zako, your strength, haitokani na vile unafikiria, haitokani na kula. Ingawaje kula ni lazima tule ili mafupa yawe na nguvu ya kutembea, lakini kuna jambo ambalo shetani anaogopa anapoona una strength, anapoona unamshinda kurudia matapiko yako ambayo tulikuwa ndani yake. Vitu vyote tulikuwa tukifanya ilikuwa ni vitu chafu ambavyo hatungeziacha kwa sababu zilikuwa zinatawala mwili huu wa nje. Lakini tulipopokea the strength, nguvu za Mungu na zikaingia ndani wa yule mtu alikuwa ameharibika na zikasettle ndani. Sasa sisi tulio katika Kristo Yesu sio wajinga, lakini ni werevu. Werevu wetu ni zaidi ya elimu ya dunia, kwa sababu tunaelewa mbinguni iko, tunaelewa Yesu atarudi, tunaelewa kwamba Kristo ametuchagua sisi kama nyumba yake. The joy that you are having here shouting and dancing, hiyo ni new generation ambayo iko duniani hapa, ambayo inapingana na nguvu za Lucifer na ujanja wake. And that's why maandiko inasema furahini katika Bwana, tena nasema mfurahi. Kuna nguvu za mwili, lakini sisi tuna nguvu ya Roho. Pigia Yesu mikono. Nafaa uelewe vizuri, huwezi kumaintain hii wokovu ulio nao kupitia nguvu za mwili, but you maintain it kupitia the strength inayotoka kwa Mungu. Mungu akisha kukupata wewe, maandiko yanasema katika kitabu cha Yohana 1 Amen. Lakini sio kama madini hii inayeyushwa kama unga ya ngano. We are very strong. We are very strong. Kwa hivyo mtu aliyempokea Yesu ni ngumu sana. Hata wale walikuwa wanamenyanaga siku zile za huko nyuma kama tamaduni, kumenyana na kunyongana na kutiana chini, shetani hawezi sisi, kwa sababu nguvu zote zinazofanya kazi katika huu mwili uliokuwa umetawaliwa na Ibilisi, it stopped wakati Yesu aliingia ndani. When the kings come in, all the other kingdom is dead.
Oh, yes. Amen.
Falme zote za wivu, za uganga, wizi, tamaa za nyang'au, zote zilicease.
Yes. Yes. Amen. Hallelujah. Jesus' name.
Is no longer in operation.
Amen. Amen.
Sema amen mzuri ndugu wangu. Sema amen. It is no longer operating.
Yes. Hallelujah.
Na kama zina operate, we rebuke it in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
We have a strength.
Yes.
Nasikia hivi. Sasa unaona ndio hatuanguki anguki. Kwa sababu strength ambayo iliweza kuumba dunia iliyokuwa na Mungu, hizo ndizo strength. Uwezo huo anawapatia wale wameokoka. Kwa hivyo kuokoka kwako na kuishi kwako katika huu wokovu, huishi kwa sababu ya nguvu fulani. Tunaishi kwa nguvu ambazo ni different, zilitokana na Mungu. Tuliumbwa na Mungu kwa mfano wake. Baadaye tukanyang'anywa mamlaka ya kuishi na shetani akayadominate tangia Adam na Hawa. Lakini wakati Yesu alipozaliwa katika mji huo wa Bethlehemu, wapi? Huko Israeli, nguvu za shetani zikaanza kutetemeka, maana another king took over na kurudisha watu wote kwa Mungu.
Yes. Amen. Amen.
Shetani akiangalia na macho, he has no other power. Kwa hivyo niko hapa kuambieni, there is a strength, kuna nguvu ambazo zina operate ndani yenu.
Amen.
Naweza kuwa hujui, lakini nimekuja kukuambia.
Amen.
Tangu ulipoacha kukaranga pombe na mabati, hujatafsiriwa vizuri. That was your detention. Ilikuwa ni mauti yako. Lakini ulipokutana na new strength, mamlaka, the strength ambazo haziwezi kutetemeshwa na shetani. Pengine hujui shetani aliumbwa na Mungu, lakini aliumbwa akiwa malaika. Kile kilitendeka ilikuwa alijaribu kuexercise mamlaka parallel na mamlaka ya Mungu. Na alikuwa anakaa mbinguni. Sasa mimi sijui alitoa wapi upumbavu huo kujaribu kulete mamlaka yafanane na mamlaka yake. Maandiko inasema mwanguko wa Ibilisi ulipofika hakuonekana tena kama malaika mbinguni, alitupwa duniani. Hebu nikwambie jambo hili. Alipotupwa duniani hapakuwa na watu. Mungu alikurudi nyuma yake akaumba mtu kwa mfano wake. Naye yule Shetani kinyume cha mamlaka. Alipoona Mungu ameumba watu wanafanana na yeye, akageuka akasema, hata hawa nitajaribu kufanya kitu nione mamlaka yao. But they were too late. Hawakuwa wamejiandaa ya kutosha. Nao wakaangushwa chini, kukabakia silaha moja ya mwisho. Sema silaha moja ya mwisho. Hapo ndipo Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na mamlaka kama ya mbinguni. Huyu ni Lucifer aliyeumbwa na Mungu na akajaribu kuleta mamlaka yake. Hapo ndipo alianguka. Adam naye hakuwa amepata ujuzi wa kutosha, kwa sababu yeye hakuwa ameelewa there is another power. Na hapo ndipo shetani akaja akawajaribu. Hakuwajaribu karanga pombe au kunywa whisky, ni kukula. Semeni kukula. Kwani mnasahau? Rudia, kukula. Hawakuanguka kwa kupanda tumbaku, kukula tu. Chunga usikule ukauze mamlaka yako. Kula kiasi. Sasa siri ni hii, if that is true, ikiwa hiyo ni kweli, mamlaka ya Mkristo inaishi na Mungu. Hapo ndipo maandiko yanasema kila anayemwamini, iwe alikuwa amepotea kama Adam na mke wake, asipotee tena. Na tangu wakati huo shetani ana exercise power yake kwa giza, kisirisiri, kisirisiri. Hawezi kuja hapa saa hii aanze kulete whisky hapa au kufuta bangi hapa. Sisi tunaamuka nafikiri wengine mtasema shindwe mpaka nywele naanguka chini. Nafikiri hata utaona wengine kumbe hukuwa unajua hawa ni zaidi ya chui, kwa sababu tunapoona tu mamlaka ya Lucifer, hata kama wewe ni mfupi kama nduru, unaamuka na power, strength ambazo shetani hawezi kuzipinga. Tusome kitabu chetu cha kwanza katika Danieli. Katika Danieli mlango wa 10 mstari wa 10 nitasomewa, na nimewaahidi vitabu vitano nitavisoma na tutaachilia Mungu atubariki na kile amesema. Danieli 10 mstari wa 10, kila mtu asome Biblia ya kabambe, wala walio na tubambe na nyinyi wala walio na Biblia, hiyo simu ni ya muhimu, maana ina Biblia ndani. Kwa hivyo ukimaliza kutuma pesa unapokea roho kupitia hiyo simu. Ni nzuri, lakini ukiichezea itakupeleka jehanamu. Kwa hivyo muitumie kwa maarifa. Ile masanamu iko ndani na upumbavu uko ndani, kemea katika jina la Yesu. Shout amen. Nataka kusikia amen inayotoboa shetani. Amen. Amen. Kwa hivyo hebu tusikie Danieli anasema nini kuhusu the strength. Na huyo dada karibu na dirisha, weka mkono chini usianguke nje kama itiko. Kitambo tuje kufufua umekuliwa na mchwa chini huko. Wale unakaa kwa dirisha mnafaa muwe very careful. Shetani anaweza lete dudu ili Tunaona mtu amechomoka kama samaki ametoka kwa mahindi. Kwa hivyo sikiliza maandiko na usome Biblia. Make sure you are not idle. You have the Bible. Iliyo kwa simu, iliyo kwa kitabu, fungua tuweze kusoma. Inasema nini, Pastor?
Na tazama, mkono ukaniguza, ukaniweka juu ya magoti yangu.
All right. Ninataka tuseme hapa 0 ni kama 9. Nasema sasa mstari wa 19.
Mstari wa 19.
Kwa sababu inafanana 0 na nimeona ni kweli. Tusome.
Haya, akasema, e mtu upendwaye sana,
Aha. Sikiliza. E mtu
upendwaye sana,
upendwae sana,
usiogope.
usiogope.
Amani na iwe kwako,
Amani na iwe kwako.
na iwe kwako. Uwe na nguvu, na nguvu,
Sikiliza, uwe na nini? Uwe na nini?
na nguvu.
Amani iwe kwako.
Uwe na nguvu, naam, uwe na nguvu.
Uwe na nguvu. Naam, uwe na nguvu mara ya pili.
Aliposema nami nikapata nguvu.
Naye aliposema na Danieli kumwambia awe na amani, awe na nguvu, na akaongeza awe na nguvu. Danieli,
Aliposema nami nikapata nguvu.
sikiliza, mutapata nguvu tu zikisomwa katika kitabu cha nguvu.
Yes. Amen.
Na hicho kitabu ndio hii Biblia. Can you shout amen? Lazima umake up your mind wa Kristo. Sisi si wachezaji wa simbi au wachezaji wa mchezo wa kidini. Sisi ni wasemaji wa matokeo ya nguvu za Mungu. Danieli alikuwa ni nabii na Mungu alizungumza na yeye. That means alipozungumza na Danieli, Danieli pengine alikuwa ameanza kuwa na kusikia hana nguvu, lakini Mungu mwenye nguvu na the strength alipomwaddress yeye, alipomwaddress Danieli, semeni amen. Wewe mama nani, mama Kiroboto, naona usemi amen. It is the Bible. Biblia inajitetea mpaka leo, na Biblia hakuna siku itakubali watu wachezee mamlaka yake Mungu wetu. Danieli alikuwa katika vita, alitupwa katika tundu la nini? Ha? Si kwa tundu la nyumba ya kuku angeanza kula supu. Simba. Unajua wafalme wa Italiano na Magiriki walikuwa wanatesa watu na simba, walikuwa wanaua watu na masimba kwa uwanja, walikuwa wanachimba shimo, wanatesa watu huko ndani. Kulikuwa kwingine kumetiwa maji na yamekauka, sasa ni matope. Kwa hivyo wali exercise mamlaka ya ukatili. Danieli alikutana na hayo maneno, lakini Mungu alipomzungumzia, hebu soma tena.
Aliposema nami nikapata nguvu,
Aliposema nami nikapata nguvu, nikasema, e Bwana wangu,
nikasema, e Bwana wangu, na asema Bwana wangu,
nasema Bwana wangu,
kwa maana umenitia nguvu.
kwa sababu umenitia nguvu.
Nguvu. Amen.
Inua mkono useme, nimesikia
Nimesikia.
maneno yako. Inua mkono tafadhali, usifanye makosa ambayo ni mabaya kuliko makosa. Sema, ee Bwana wangu, umenitia nguvu. You have given me the strength. That's the secret. Na hii maisha unaishi, haijaliki if the devil himself anakusumbua Anakutatiza, don't give up. Sikiliza, ambaye hutoa nguvu. Danieli ilikuwa ni wakati wa kurushwa katika tundu la simba, na unajua alishtakiwa kwa sababu ya kuomba mara tatu, si kukunywa Tusker na kukunywa majita, kwa sababu aliomba mara tatu. Aligundua mamlaka ya Mungu inataka kujaribiwa. Maandiko yanasema wakatengeneza mfano, wakatengeneza kimfano cha Lusifa mwenyewe na kusema watu wote wakisikia filimbi au kupigiwa ngoma waanguke chini ya hiyo sanamu. Daudi alisikia ni kama he need another strength. Sikilizeni kanisa, nimekuambia mwanzo, nguvu zako hakuna kule zitakupeleka. Werevu wako na wangu hakuna mahali itakupeleka. Hii mtu tunaongea ni alikuwa ni malaika, na alifanya hivyo hivyo kujaribu nguvu za Mungu. Mungu akamchukua akamrusha chini. Sasa hapa tunasikia vile Daudi alikuwa ashaelewa environment ya shida zitakazotendeka katika mfalme huyo. Walichochea Danieli, lakini maandiko yanasema Mungu
Yes. Hallelujah.
alipomzungumzia Danieli akapata nguvu.
Amen.
Imani yako huwa energized kwa kusikia.